Speaking of AI, the minute na post Diva Media Africa, that was 6 months ago, kwamba nina ofisi Morocco Square, they said it was AI. Kwa sababu unajua huku Morocco Square unalipa kwa square meter, kwa hiyo ina maana unajenga mwenyewe kama unavyojenga nyumba ile. Kwa hiyo nimeanza ukuta nini, AI, AI, hii ofisi imemalizika, AI, AI. Wakina Rajabu wanaanza kufanya kazi, AI, AI. Haya, ofisi ile pale wanakuona kabisa mwenyewe unaingia ofisini, lift ile pale unapanda, unashuka, wanaona AI. Au ukipost picha wanaona AI. Sasa nyinyi ndo waandishi wa habari, niangalieni ngozi yangu. Kuna AI hapa. Twendeni mbele turudi nyuma.
Na by the way, wakati mimi nilivyokuwa kwanza kufika, yule dada wa reception alizungumza kati, "Ah, unaenda kwenye place ya Diva leo, akija nataka nimuone." So unaweza ukapita pale naye labda akawa ushahidi kwa watu wake wengine ambao labda alikuwa kazungumza hivyo mbele yangu, leo nataka nimuone, nataka nimuone ngozi yake.
Anione. Hawaamini. Umeona ngozi yangu? Embo wewe mwenyewe sema. Hapa nimevaa kipensi balaa. Kifupi. Sema Kendrick, usifanye unafiki.
Ah, ngozi nzuri.
Sema ukweli.
Ngozi nzuri.
Ina thamani ya milioni ngapi?
Rangi moja.
Rangi moja kweli, ina thamani ya milioni ngapi?
Ah, kwa sababu situmii huku siwezi kujua.
Milioni 6 inaenda kwa mwezi. Sasa hii hapa mimi naigharamia.
Okay.
Ingawa pia mimi sio mtu sana wa kutembea wa kutoka. Kwa hiyo sikumbani na zile mambo ya mjini, yani mavumbi, sijui mali vitu gani yale, mimi sikumbani nayo. Yani mimi ni Mtanzania naishi Tanzania lakini ndani ya Marekani. Unajua ile Tanzania kama uko Marekani. Yani ndani ya AC, ofisi ya AC, kwenye gari ya AC. Mimi nikipata tu joto kidogo hivi na sweat. Mimi kwa chini hapo nimepata joto, I was like, oh my God, it's really hot, I'm sweating. Like, ndugu zangu wa Tanzania, fanyeni kazi, tafuteni hela, ishi maisha unayoyataka wewe kwa bajeti yako. Inawezekana kabisa. Yaani hii swala la ngozi ni swala rahisi sana. Yaani ukisikia ngozi inagharamikiwa, watu wanagharamikia kweli ngozi. Kwa sababu mimi nikilala silali na makeup. Kuna vitu unapaka kabla ya kulala, hayo matona anayajaza kwenye uso, yani wewe vitu vingi, yani he, ukiwa mwanamke jamani, kazi kweli. Kuna mamask unajua unalala nayo yale, huwezi kuharibika ngozi. Yani watu wakikuona wanaona huyu AI. Mimi nikipitaga sehemu watu wanashangaa sema mdada mzuri. Hawanijui kama mimi ndo Diva. Wanasema mdada mzuri, mdada mzuri. Alafu unafanana ule Diva yule. Naambia ni watu kibao mimi wananiambia nafanana ule Diva, sijui kwa nini. Baadaye alafu mbona unaongea kama ule Diva? Kwa mtu akikuona live ndo anapata ule mshtuko. Kuna siku nilikuwa nimeenda Mines Cosmetics hapo Kariakoo, watu waliniona live, wadada walinijalia nayo ile clip nafikiri. Wanashangaa ngozi, wanasema kamera ikutendee haki, wanashangaa ngozi yangu.
Okay.
Nikanaambia ni nyinyi mngejua hizi ngozi watu wanazigharamikia hizi.
Okay.
Wao wanaishi Mbagala, mimi Mbagala ndugu zangu nafuata nini? Sehemu kama hizo sijui Kurasini. Mimi nafuata nini Buguruni, yani kiuhalisia. Wao wanani, yani mimi hizo sehemu mimi nafuata nini? Siwezi hata kwa fimbo.
Unahisi kwa nini hupewi?
Nafikiri tu watangazaji wanachukuliwa poa. Wanaamini mtangazaji bora ni anayehost politics. That is what they believe.
Okay.
Wewe mwenyewe fanya research. Eti wanaamini ukifanya siasa, sijui vipindi vya michezo hivyo, wanahisi wao ndio mtangazaji bora. Wakati wewe Kendrick unaweza ukawa mtangazaji bora. Mwaka mmoja unaweza ukafanya interviews mpaka mwenyewe kichwa kinakuuma. Ile hard work unatakiwa kuwa awarded au ile recognition kuipata. Lakini unakuta tu mtu mwingine anafanya vipindi vya kawaida tu, lakini kwa sababu anafanya covering ya news hizi ziko serious hard news, eti ndo anaenda kupewa award. Wakati ukiangalia kwenye ufuasi umempita followers, umempita listenership, hamna mtangazaji yote mimi ananigusa kwenye listenership. Hata ile hata numbers, angalia numbers.
Wewe
Yaani mimi nikipiga interviews, kaangalie numbers na comments.
hapo mtangazaji wa kike au overall?
Wote, wote, wote.
Okay.
Angalia interview zangu na angalia zinavyotembea zile interview. Nyingine zinapostiwa za miaka nyuma huko. Ama tuongee ukweli hapa. Zinapostiwaga za miaka mpaka mimi juzi naona moja nifanya na video, ngambie video hii long time mwanangu tulifanya Clouds. Ina trend juzi na ilisha trend huko. Kwa wao wenyewe wanaua mfumo kwamba they believe media is a place whereby yani eti watu sio wawe serious. Umeelewa eh? Wakati si kama hivi ndo yani ndo tunaenda mjini hivi.
Okay.
Hapa hamna hata mic TBC hapa. Kwa sababu watu
Kweli.